Jibu kwa Mashaka. Mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye kipindi chetu cha Jibu kwa Mashaka. Tunarejelea hewani tena baada ya muda kidogo ya kwenda mapumzikoni. Leo tumejaliwa kuwa na mwalimu ambaye ni mwalimu ana uzoefu, mwalimu ambaye wa tajriba, ambaye ametufundisha na pia ni mwalimu ambaye amekuwa akifundisha pia katika mafundisho mengi juu ya Biblia. Hapa tuna ndugu wetu ambaye ni mwalimu anaitwa ndugu Samuel Omtamba. Karibu mwalimu Erastus Omtamba.
Erastos, yeah.
Karibu kwenye ukumbi.
Asante.
Waweze kusalamia pia mtazamaji pote alipo.
Karibu mtazamaji.
Mwalimu, leo tumejaliwa kuweza kuangalia sana kwa undani. Tunataka tuangalie kwa undani. Tunajua mtazamaji pote ulipo, umekuwa na maswali, umekuwa na mashaka, na kipindi hiki kipo kukusaidia kupata kuelewa. Kwa sababu ya mashaka ambayo tunayapitia na maswali chungu nzima ulizo nazo, kipindi kipo ili kupata kuwezesha kuwa na matumaini. Basi mwalimu, tuna swali ambayo ni nyeti sana. Watu wengi wamekuwa wakiangazia habari ya Biblia kwamba Biblia kuna Agano Jipya na Agano la Kale, na yaonekana la Kale lilipita na sasa tunaangazia sasa tupo katika Agano Jipya. Hivi mwalimu, una lipi ya kusema? Kwa sababu hii ni lazima tuangalie, je, Agano la Kale liliisha ama tupo katika Agano Jipya?
Si tumuulize mwenye agano kwanza, alafu tuendelee.
Yes. Mwenye agano ni nani huyu?
Tuombe. Huyu tunayetaka kumwomba kwanza, tuombe.
Naam. Haya.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii. Tunaomba ulimi wa hekima. Tunaomba mtazamaji wetu apewe macho ya kuona, sikio la kusikia na moyo wenye uelewa. Na Roho wako anene kupitia kwetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Ya, mwalimu, kumekuwa na dhana watu wakiulizwa, huyu Mungu inaonekana ni Mungu huyu wa siku hizi si kama Mungu wa zamani. Kwamba Mungu wa zamani alikuwa mkali sana. Ilikuwa kosa likifanyika anaua. Kosa likifanyika anachukua nidhamu ama kupeana nidhamu haraka sana. Hivi na Mungu wa siku hizi anasema ni Mungu wa neema. Mungu wa neema ambaye ni kama alipizi kisasi.
Ni kutoelewa maandiko.
Yes.
Mungu ni yule yule, habadiliki
Aha. Wajana leo.
na hata milele.
Aha.
Na unapoona wakati ambapo Mungu anaweka misingi, unapoanza kufanya kazi na watoto, unapoanza kufanya kazi nao ukielekea kuwakuza, sehemu ya kwanza ni lazima uwe mkali
Mhm. Mhm.
ili wajue mwelekeo unatoka wapi na mwelekeo waenda wapi.
Mhm.
Na wakisha komaa, ungali unafanya hivyo hivyo.
Mhm.
Huyo Mungu wa Agano la Kale ndiye Mungu wa Agano Jipya. Hujasoma mahala ambapo alishika fimbo na kufukuza watu kanisani wakiwa wanafanya biashara?
Mhm.
Alikuwa anacheka nao?
Mhm. Mhm.
Hakuwa anacheka nao.
Mhm.
Mathayo 23 pale inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
Mhm.
Huko ni kucheka, sio kucheza.
Mhm.
Kwa hivyo ikieleweka vizuri, Mungu wa Agano la Kale ni yule yule jana, leo na milele.
Ni yule yule. Malaki anasema hana kigeugeu. Ni Mungu yule yule jana na hata milele. Mtazamaji, kusoma kitabu cha Yeremia juu ya Agano Jipya na Agano la Kale, mstari wa 31, Mungu anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Kwa hivyo ni nani mwasisi wa neno Agano la Kale na Agano Jipya?
Ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo hatuyatofautishi, hatuwezi kuyaondoa Agano la Kale na Agano Jipya.
Yote ni moja.
Inaanza na Mungu na inaisha na Mungu.
Aha. Na Mungu.
Naam.
Asante mwalimu. Mtazamaji pote ulipo, tunataka tuweze kuangalia hii Agano Jipya, Agano la Kale lilikuwa lipi na Agano Jipya ambalo linakuja ni hipi kwa wakati huu. Agano la kwanza lilikuwa lile la kuweza kutoa, liliandikwa kwa mawe.
Naam, naam.
Liliandikwa kwa mawe na kuandika hata mpaka kwa shingo na katika miimo ya milango.
Ndio. Ndio.
Lakini hii ya leo imeandikwa ndani ya nini?
Ya moyo.
Ndani ya mioyo yetu. Lakini mwalimu, ili nisaidie pia na tusaidie mtazamaji.
Mm-hmm.
Nina wazo kwamba Agano la Kale wanasema ni Biblia. Agano la Kale kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Na wanatikiri kwamba pia Agano Jipya ni kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo. Sasa hii ingine hatuhitaji kusoma.
Yesu mwenyewe alinukuu wapi?
Ama alisoma gani?
Alisoma gani?
Ehe.
Maandiko anasema katika kitabu cha Luka, kuanzia katika Musa
Aha. Aha.
na manabii na maandiko yote, aliwafunulia wanafunzi wake mambo yanayomhusu yeye mwenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Alinukuu Mathayo.
Wakati wa kukuwa na kitabu cha Mathayo.
Sawa.
Ehe.
Kwa hivyo Agano Jipya na Agano la Kale mwasisi wake ni Yesu Kristo. Na inasema mambo yanayohusu yeye mwenyewe.
Mhm.
Kumaanisha hiyo Luka 24, wanafunzi wanapokuwa wanasafiri kwenda Emmaus, hapo ndipo ambapo anawafunulia mambo yanayohusu yeye mwenyewe. Yanaanzia Mwanzo, Kutoka, alafu inakuja mambo ya Walawi.
Mhm. Mhm.
Hayo yote mpaka manabii wote yanahusu Yesu Kristo.
Mhm. Kitabu cha Luka 24 anasema hivi. Mstari 24 19 anasema, akauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Basi Yesu akasema hivi, akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito, aya 25, ya kuamini yote waliyosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyohusu yeye mwenyewe.
Musa na manabii wote. Mwenyewe. Yeye mwenyewe ni nani?
Yeye ndiyo mwanzilishi, yule Mungu aliyekuwa kwa Agano Jipya na bado ni huyu, na ndiye Yesu.
Na ndiye Yesu huyo. Na ukiongeza Yohana 5:39.
Ehe. Inasema Yohana 5
39.
inasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Yale ndiyo yanayonishuhudia. Na nani huyo?
Huyu ni Yesu.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo tangu mwanzo mpaka Malaki hakuna mtu mwingine isipokuwa ni Yesu.
Kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni Yesu.
Aha. Ni Yesu yule yule yule. Waebrania 1:12 nasema ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Kwa hivyo alipokuwa anaweka utangulizi ndio msingi.
Aha.
Huwezi ukawa na nyumba ambayo unakaa kwenye paa. Unaanza na nyumba ambayo unakaa kwenye sehemu ya nini, jinsi ambavyo tumekaa hivi, hatukai paani.
Uh-uh.
Sasa Agano Jipya ni paa tu la nyumba nzima.
Mhm.
Unahitaji nyumba yote, Agano la Kale na Agano Jipya.
Na Agano Jipya.
Naam.
Basi mwalimu, hebu tuangalie huyu uhusiano wa Mungu wa Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna uhusiano gani? Kwa sababu kidogo tulitangulia kusema kwamba huyu Mungu wa kale alionekana mkali sana, na kwa sasa inaonekana kwamba si mkali.
Unajua kuna kuonekana na kuna kuelewa.
Mhm. Mhm.
Unanielewa Mungu, unamjua Mungu, unamwelewa. Huu ndio uzima wa milele, wakujue ewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliye mtuma.
Uliyemtuma.
Kwa nini anaonekana mkali? Ni kulingana na sisi ambao hatujafunuliwa macho ya kuona, masikio ya kufanya namna ya kusikia, na moyo wenye uelewa.
Ya kusikia.
Huwezi kumwona baba akipiga watoto siku moja anasema baba ni wa kupiga watoto kila wakati. Kuna wakati anacheka nao. Alipokuwa anawalisha mana alikuwa anawaua.
Tuangalie hiyo, tunaangalia tu hukumu tu.
Mnaangalia hukumu. Alipokuwa anawavusha katika bahari ya Shamu alikuwa anawaua. Si Farao ndiye alikuwa amekuja awaue, nani aliwakomboa?
Asante sana.
Si ni Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Sasa wasome maandiko kwa kuelewa. Unaomba moyo wa uelewa, macho ya kuona na masikio ya kufanya namna gani?
Ya kusikia.
Ya kusikia.
Mpenzi mtazamaji, tunaangalia huyu Mungu ambaye ni Mungu ambaye pia ni Mungu wa hukumu na ni Mungu wa upendo. Definitely ukiwa unapenda mtu lazima ufanye namna gani? Umwadhibu.
Na asante.
Lazima uelezee makosa. Yes.
Na hukumu ieleweke vizuri.
Ndio.
Mungu anapohukumu, Ezekiel 22 fungu la pili.
Ezekieli.
22 fungu la pili.
Inasema, na wewe mwanadamu, je, utahukumu mji huu wa damu? Basi uujulishe machukizo yake yote, naye utasema Bwana Mungu asema hivi.
Haya, unasikia? Kuhukumu ni kumwambia mtu makosa ambayo ameyafanya. Akiungama unamsamehe.
Kweli.
Asipoungama kuna hukumu tekelezi.
Aha.
Hukumu tekelezi ni hii, hakuungama basi
Anapata kichapo.
anapata kichapo.
Aha.
Ya. Kwa hivyo hukumu unaambiwa makosa. Kiungama na Mungu anasamehe. Ndio maana Musa alipoenda kuwaombea wamefanya dhambi, Mungu naomba uwasamehe.
Wasamehe.
Aliwaua?
Hapana.
Alisamehe. Kwa hivyo naposema Mungu anahukumu, kwanza anakuambia kosa lako ni hili, ni hili, ni hili, ni hili.
Aha.
Jinsi alivyoambia Daudi, ya you are the man, ni wewe, ni wewe ambaye umetenda hilo.
Makosa yako. Yes.
Na alipoungama alifanyaje?
Na akatubu, akasamehewa.
Alisamehewa.
Asante sana mwalimu. Mtazamaji pote ulipo, tunamzungumzia Mungu huyu ambaye ni Mungu wa upendo.
Naam.
Chanzo chake ni upendo. Hata unapofika kiwango cha kuhukumu dhambi na kuua kwenye moto, ni upendo. Kwa sababu anataka kuondoa dhambi bila kuondoa mwenye dhambi. Kwa hivyo Mungu anapoadhibu ni upendo. Mungu anafanya jambo lote ni upendo.
Tena anasema wote ni wapendao, ninawakemea na kuwarudi, uwe na bidii na ukatubu.
Ehe. Mimi, that is it. Aha. Ukatubu. Asante sana.
Upendo haukufichi kukwambia ubaya, unakwambia kosa ili urekebishe.
Kosa inakuambia makosa. Asante. Mtazamaji, tunaenda pumzikoni kidogo. Tutarejelea tena pia na maswali machache kuweza kuangalia huyu Mungu tunayezungumzia na Agano Jipya yako namna gani. Usiondoke, tunaenda pumzikoni kidogo kisha tutarejea papa hapa tuweze kuangazia mambo hayo. Mungu akubariki tunapoenda pumzikoni.
Jibu, jibu.
Jibu kwa mashaka. Basi mtazamaji, karibu tena baada ya pumziko. Tunarejelea pale pale. Kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tunaangazia juu ya uhusiano kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, tumeona ya kwamba Mungu yule aliyekuwa katika Agano la Kale bado ni Mungu huyo huyo katika Agano Jipya. Ni Mungu ambaye habadiliki. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia maswali ambazo ni nyeti sana katika sehemu hii. Je, kuna uhusiano gani kati ya Agano la Kale na Agano Jipya? Kuna uhusiano gani ama kuna tofauti gani kati ya Agano Jipya na Agano la Kale? Na pia tutaangazia kuangalia, je, kuna uhusiano gani kati ya Agano Jipya na sasa wakati huu? Je, ilitufutiliwa mbali Yesu alipokufa msalabani? Kwa sababu kuna dhana ya kwamba mwalimu, karibu mtazamaji, mwalimu, kuna dhana kwamba Yesu alipokufa msalabani pia Agano la Kale lilifanya namna gani? Liliisha wakati lilikuishia msalabani. Sheria na zote ziliishia msalabani. Lakini kabla tujafika pale mbele, tuangalie, je, kuna uhusiano gani kati ya Agano Jipya na Agano la Kale?
Kwanza, agano zote mbili zinaunda Biblia
Aha. Aha. Ambaye ni Agano la Kale, Agano la Kale likiwa na vitabu 39, alafu Agano Jipya 27.
na agano. Ndio.
Yote inakuwa 66.
Ndio.
Aha.
Pili, mada kuu ya agano zote mbili ni Yesu Kristo.
Aha. Yule mhusika mkuu peke yake.
Ni Yesu Kristo kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Aha. Aha.
Tatu, hulka za Ukristo zina mifano katika wahusika wa Agano la Kale.
Aha.
Ukitaka ujue Mkristo anafanana namna gani, angalia Yusufu.
Aha. Tabia ya Mkristo halisi. Aha.
Angalia Musa.
Aha. Hebu mwalimu kidogo tuambie, Yusufu alifanya nini tabia ya Mkristo? Hulka za Mkristo zinadhihirika katika Agano la Kale.
Usamehevu, anasamehe ndugu zake.
Aha. Aha.
Sio hivyo tu, anaepukana na ushawishi wa ngono za haraka haraka.
Aha. Tabia ya Mkristo ambaye hastahili kuyafanya, anafuata maagizo ya Mungu.
Naona hivi dhambi ikikufuata toroka, jinsi ambavyo Yusufu anatoroka
Yeye ndio Biblia inasema sikimbie tamaa za ujanani.
tamaa za ujanani na zikimbie.
Si utembee, tikimbia.
Yeah. Kwa hivyo ukitaka uone hulka zote za Ukristo wazi, majaribu na kushinda na kushindwa ni katika Agano la Kale.
Aha.
Unaona hivyo? Alafu nne, mada ya Agano Jipya inapatikana katika Agano la Kale. Mada yenyewe inaanzia ile Yeremia tuliyotangulia kusoma. Mada yenyewe ni Mungu ndiye ambaye anasema Agano Jipya ninalotengeneza ndilo hili. Kwa hivyo mada yenyewe inaanzia agano wapi?
Agano la Kale.
Agano la Kale.
Aha.
Sasa utofauti uliopo ni kwamba ukiangalia katika Agano la Kale, mambo mengine ni kama vivuli vinavyoanza, Alafu katika Agano Jipya unaona vivuli vimekuwa wazi kama jua lililo wazi.
Zinadhihirika. Aha.
Sawa sawa.
Aha.
Sasa yaliyogubika katika Agano la Kale yanafunuliwa katika Agano Jipya.
Jipya.
Ukiona mwanakondoo katika Agano la Kale anakuwa Yesu Kristo wazi.
Inakuja kwa wazi kwamba ni Yesu.
Ni Yesu Kristo.
Aha.
Unaona namna hiyo?
Aha. Aha.
Yeah.
Jambo lingine mwalimu, mtazamaji, jambo lingine ambalo tungependa kuangalia ni kwamba kumbe pia ina mifano. Agano la Kale haikuwa kitu chenyewe, kilikuwa mifano.
Inakupa ukweli.
Aha.
Ukweli vizuri.
Aha.
Hata uangalie ikiwa ni msamaha. Abraham anamsamehe Lutu japo amechukua shamba lote tambarare la Jordan.
Aha. Ile nzuri.
Tena kule kupigana juu ya mashamba ambako tunapigana saa hii, Abraham angepigana, ni mimi niliyeitwa na Mwenyezi Mungu, lakini anamwachia.
Aha.
Haya, angalia Isaka. Isaka tunapoambiwa ukipigwa huku geuza sehemu hii.
Aha.
Anaenda Gerar, kitabu cha Mwanzo, ananyang'anywa shamba ambalo amevuna asilimia, anaacha. Ananyang'anywa kisima cha maji cha kwanza, anaacha.
Anaacha.
Ananyang'anywa cha pili, anaacha. Anapokuja kwa cha tatu anasema Mungu amenipa nafasi. Waliokuwa wanamnyang'anya wanaona,
Tumefaulu.
tumeona kweli Mungu ako nawe. Tumekuja kutafuta nini? Amani.
Amani na wewe.
Alihubiri crusade.
Ilikuwa ni
Walionaje Mungu ako na yeye?
mwalimu, ilikuwa ni matendo yake.
Matendo yake. Kwa hivyo huo ndio Ukristo ambao tunaambiwa sasa.
Aha. Ni kweli.
Ndio.
Hebu mwalimu, pia tunaangalia mtazamaji pote ulipo. Tunamwangalia Yesu anasoma vitabu vya kitabu cha Isaia. Anasema roho ya Bwana iko juu yangu kwenye kitabu cha Luka 4 ili nipate kutangaza habari njema. Kwa hivyo Yesu anasoma chuo cha nabii Isaia. Kwa hivyo kama kitabu cha Agano la Kale halingekuwa na maana, kwa nini Yesu hayawezi kunukuu Kitabu hicho cha Isaia na kuisoma.
Anasema mnayatafuta maandiko.
Ehe.
Maandiko gani? Ya Agano la Kale.
Ehe.
Na msikilizaji wangu, mtazamaji wangu akitaka awe Mkristo aliye na mashiko, asome Mwanzo. Ni mwanzo wa Ukristo. Kutoka ni kutoka katika dunia. Unaona hivyo? Alafu aingia mambo ya Walawi ni ibada. Ukitaka ibada ambayo unaona ni nzuri na inafuatiliwa vizuri, sio kelele kelele hizi ambazo tunamalizana nazo muda. Ibada halisi pale iko katika mambo ya Walawi, alafu naendelea huko mbele.
Unayapata hapa.
Kwa hivyo yote yaliyo ya Ukristo yanapatikana katika Agano la Kale.
Agano la Kale. Kwa hivyo mtazamaji, tunapoenda swali lingi la pili ni kwamba Yesu anasema kama mkisoma kitabu cha Danieli kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15, anasema myasome kitabu cha Danieli. Kumaanisha Yesu anasema pia ukweli unapatikana wapi?
Agano la Kale.
Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kwanza neema ambayo tunazungumzia kitabu cha Mwanzo 6, Noa akapata neema machoni pa nani?
Inapatikana pale. Akapata neema machoni pa Mungu, pa Mungu.
Pa Mungu. Kumaanisha kupata, alitafuta. Neema haiji ovyo. Kwanza Kiingereza inasema found, and where you find you must do what?
You must seek for it.
Seek. Must seek. Kwa hivyo neema haianguki kutoka kwa miti, inatafutwa.
Inatafutwa.
Mwalimu wangu.
Asante. Basi tuweze kuangalia pia, kwa sababu manabii wa Mungu kwenye kitabu cha Petro wa kwanza inasema hivi, tunapofikiria juu ya je, Yesu alipokufa msalabani, je, sheria ziliishia pale msalabani? Agano la Kale liliishia pale msalabani? Ndio swali ambalo tunaweza kuiangalia na kuiangazia kabisa. Kitabu cha Petro wa kwanza inasema hivi, moja mstari wa 10 inasema, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakayokuwako baada ya hayo. Kwa hivyo mtazamaji, tunapoendelea swali la pili ama la tatu, kitu kizuri ama jambo la nzuri la busara la kufanya ni kuchunguza na kuyatafuta kwenye maandiko, si kutafuta miujiza, si kutafuta kwingine kwa wanadamu. Ni turejee wapi mwalimu? Turejee kwa maandiko matakatifu.
Kuna sehemu hiyo sheria na amri. Unajua unaitwa ushairi wa Kiyahudi. Wana kitu ambacho tunaita usambamba wa visawe. Yaani neno moja linatumiwa kueleza jingine, kueleza jingine. Ukisoma kwa mfano Zaburi 119
Zaburi 119
fungu la 142
inasema, haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli.
Sasa kuna haki, nasikia pale, kuna sheria na kuna kweli. Katika usambamba wa visawe akisema haki, haki ni sheria, haki ni kweli.
Ni kweli.
Ukisema righteousness Kiingereza, useme truth Kiingereza, useme
Commandments or laws.
commandment, unamaanisha ni vitu sawa.
Yes.
Haki ndiyo sheria, sheria ndiyo kweli.
Ndio haki.
Ukienda 73 ile kweli hiyo ndiyo neno. Kwa hivyo neno, haki, sheria na kweli ni visawe. Nanielewa vizuri? Kwa hivyo haki, hivyo vyote ukisema namna hiyo, uje neno, vitu hivyo vyote vinne ni Yesu Kristo.
Zinaambatana kabisa.
Huwezi kuacha sheria na useme una Yesu Kristo. Yesu Kristo ni umbo la neno. Neno lilifanywa nini?
Mwili.
Mwili. Sasa hiyo sheria, haki katika Agano la Kale inakuonyesha hayo maneno hivyo, lakini katika Agano Jipya umbo lake ni nani? Ni Yesu Kristo. Huwezi kuwa na Yesu Kristo na uache sheria, uache neno, uache amri, uache haki. Umekosea. Ni visawe. Moja ni barua ambayo umeandikia mwanamke kabla hujamuoa, na ya pili umemuoa sasa anakuona wewe mwenyewe.
Yes. Mwalimu, unajua ni kwa sababu gani? Ili uweze kutufanulia kidogo, tufafanue kidogo mtazamaji apate kuelewa. Kitabu hiki cha Warumi 10 mstari wa 4 inasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hivyo unaposema Kristo bado ni sheria na awekwe msalabani pale, kidogo labda mtazamaji ili aweze kuelewa kwamba Kristo alipokufa msalabani ni nini akaliondoa na nini hakuondoa.
Aliondoa dhambi, lakini yeye mwenyewe ndio hiyo sheria ambayo haibadiliki.
Aha. Aha. Yes, haibadiliki.
Haibadiliki. Yeye ndiyo hiyo haki, haibadiliki. Yeye ndiyo hilo neno, habadiliki.
Aha.
Lakini kilichomweka msalabani ni dhambi yako na dhambi yangu.
Aha. Kwamba kulipa sheria inadai kifo, kwamba mwenye dhambi lazima afanye nini?
Ya, akafa.
Lazima afe.
Lazima afe.
Na Yesu alipokufa akatimiza sheria, si kuondoa sheria, ni kutimiza sheria.
Akatimiza sheria, si kuondoa. Naam.
Basi mwalimu, kuna madhara gani mtu asiposoma maandiko haya, asipoyasoma yote mawili? Kwa sababu kuna mtu anasema sasa nimebaki Agano Jipya peke yake, na ulitoa mfano mzuri sana kwamba ni kama msingi wa nyumba. Utaishije kwa paa bila msingi iliyo nini?
Imani.
Iliyo imara. Hii itakuwa na uhusiano gani?
Atatembea kwa mguu mmoja. Na mtu na tunataka atembee kwa miguu mingapi?
Kwa hivyo miwili maanake inaleta
Miwili. Maandiko hayasemi kwamba chechemea katika Kristo, inasema tembea. Na tunatembea kwa miguu mingapi?
miwili ambayo ni Agano Jipya na Agano la Kale.
Miwili. Na Agano la Kale.
Huwezi kuacha nyingine.
Huwezi kuacha, utakuwa unaruka namna hii, na watu watakuwa wanakuona kwa kweli huyu jamaa anaruka.
Yes. Asante mwalimu. Nashukuru sana mwalimu. Muda umetupa kisogo. Mtazamaji pote ulipo, ina manufaa sana ukizingatia vitabu vyote viwili, kwa sababu itakupatia uzuri wa jinsi Mungu alivyopenda mwanadamu na akaweza kumpa Biblia. Na uzuri wa Biblia, kitabu cha Efeso 4 mstari wa 11 nasema, tusome neno la Mungu ili tusiwe tena watoto wachanga wa kutupwatupwa huku na kila elimu inayokuja katika ulimwengu huu. Twaona watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kutokusoma neno la Mungu, na wamepotoshwa wengi. Twaona wengi wameamua kuuza vitu vyao na kuangamia na kutafuta shortcut ya kwenda mbinguni kwa sababu hawasomi maandiko. Ukisoma maandiko yanakupa hekima, yanakupa maarifa na utajua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Mungu akubariki hadi kipindi kijacho, na amani ya Mungu iwe pamoja nawe.